Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Tulishuhudia siku kadhaa zilizopita makubaliano ya kuwepo kwa pambano kubwa la mahasimu wawili, nazungumzia dabi ya Dar es Salaam kati ya Mfaume Mfaume dhidi ya Iddi Pialali, pambano ambalo wamekubaliana lifanyike Septemba 1 mwaka huu 2023, na kwenye mkataba ambao wamesaini wameweza kuweka kipengele kigumu sana ambacho kinataka bingwa siku hiyo aonekane. Manake wamesema kwamba kipengele chao kinahusisha kifo ndani yake, watapigana mpaka mmoja afe ndio pambano liweze kufika tamati. Ni mkataba ambao kila mmoja aliweza kuushangaa. Sasa watu ambao waliweza kusikia kile ambacho kimezungumzwa na saini ambayo imeweza kufanyika, lakini ndio hivyo mchezo wa boxing na mambo yako hivyo. Sasa baada ya kusainishwa kwa mkataba huu ambao una kifo ndani yake, mambo yakawa yameibuka mengi. Watu wakawa wamesema kwamba watu hawa wamefika pabaya, na inaonekana wazi kwamba kwenye fight hii kila mmoja amemchoka mwenzie. Na chokochoko hiyo iliweza kuianzisha Mfaume Mfaume baada ya kutaka kuwepo kipengele hicho kwenye mkataba ambao walikuwa wameusaini siku hiyo, na tayari Pialali akawa amethibitisha kuwepo kwa sahihi yake kwenye hiki kipengele cha asitoke mtu, au kama atatoka mtu manake sasa lazima pambano hilo liishe. Alivyoulizwa Mfaume Mfaume kwa nini aliweza kuweka kipengele hiki na amelazimisha, yeye sababu yake ametoa moja tu kwamba anataka kumkomesha Pialali na hataki tena kuwasumbua waandishi wa habari kwenda kuwauliza kati yao nani mkali. Kama unakumbuka vizuri, pambano lao la kwanza lilikuwa limefanyika pale Arusha na ilikuwa ni usiku wa mabingwa. Pambano halikukamilika, tuweza kushuhudia faulo iliyofanyika katikati ya mchezo baada ya Iddi Pialali kupigwa kichwa na Mfaume Mfaume, kichwa ambacho kilikuwa kimepigwa kwa bahati mbaya na akawa amepelekea pambano lile kuvunjika. Kwa hiyo baada ya kuvunjika sasa wameweza kufanya agreement nyingine na pambano hili sasa litarudiwa mwezi wa 9 tarehe 1. Kubwa zaidi nataka nikusogezee ujumbe ambao ameweza kuuandika Mfaume Mfaume kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa mashabiki zake, na ameweza kuzungumzia namna ambavyo kauli ya mama yake inaendelea kuroteti kwenye kichwa chake kuelekea kwenye pambano hili kubwa kati yake yeye dhidi ya Iddi Pialali. Nikusomee kile ambacho amekiandika Mfaume Mfaume kwenye ukurasa wake wa Instagram. Amehusisha vitu vikubwa vitatu. Jambo la kwanza, ameweza kuhusisha watu ambao wanamzunguka, support wanampa. Ameweza kusema kwamba ni upendo wa hali ya juu. Lakini cha pili, ameweza kuzungumzia tasnia ambayo ameingia kwa hivi sasa na vile ambavyo mtaa umeweza kumpokea, anaishi na watu katika mazingira gani. Lakini jambo la tatu, ameweza kumgusia mama yake, namna ambavyo amempa heshima, lakini pia jamii inayemzunguka mama yake na kauli ambayo ameweza kuitoa kuelekea kwenye pambano lao la hasimu wa jadi. Alichokiandika na kisoma kama ifuatavyo, anasema: ni kweli tunatoka kwenye mitaa ambayo hatujajaliwa sana ukwasi, mitaa ambayo kuna muda jamii inaweza kukuangalia tofauti kutokana na muonekano wako, labda makazi ya mtaa yenu iliyo na nyumba za kubanana. Lakini jambo ninalojivunia ni tabasamu na upendo wa kweli kwa watu wangu ambao huwa hawaniachi kamwe pale ninapokuwa naelekea ulingoni kulipigania taifa na mtaa wangu kwa ujumla. Tazama furaha yao, imani yao kwangu. Kuna muda natokwa na machozi kutokana na wanavyojitoa, ila hii haijawa bahati mbaya. Sisi ni Team Knuckles. Wazazi wetu wametufundisha mshikamano, wametupa mioyo ya chuma ya kupambana, wametueleza namna ya kuipambania jamii yako. Mama Mfaume Mfaume huwa ananiambia, mwanangu, wewe ni wa kipekee, umenifanya niwe mama wa kila kijana anayekuwa karibu nawe. Na safari hii mama yangu mzazi kaniagiza Septemba 1 nimtandike KO mbaya mtoto pili. Ndugu zangu, maneno ya mama hayatakwenda bure. Natamani huo mwezi wa 9 uwe hata kesho.
Akawa ameishia hapo Mfaume Mfaume kwenye ujumbe ambao ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama unakumbuka vizuri, pambano hili linaweza likawa la mfano kwa sababu Mfaume Mfaume ana pambano mwezi wa 6, tena bondia kutoka nchi za nje, hajajulikana ni nani na tarehe haijapangwa, lakini ana pambano kabla ya kwenda kwenye pambano lake dhidi ya Iddi Pialali mwezi wa 9. Lakini mpaka leo hii bado anaendelea kumzungumzia Iddi Pialali, manake sasa pambano hili ni kubwa kubwa, tuseme kubwa kuliko. Ukiangalia message hii ambayo ameweza kuiandika, dhahiri shahiri kwamba pambano hili litakuwa la mvuto wa aina yake, lakini pia watu hawa wawili wameweza kutengeneza utaratibu ambao utawafanya mabondia wengine kutamani kuweza kushindana kwenye ushindani wa hali ya juu kama hivi na kuweka burudani kubwa hususan kwenye boxing. Na ukiangalia ni mchezo ambao kwa hivi sasa unafanya vizuri hasa kwa watu ambao tunaendelea kufuatilia boxing. Nikukumbushe tu rekodi za hawa watu wawili kati ya Iddi Pialali dhidi ya mwenzie Mfaume Mfaume. Mpaka hivi sasa Mfaume Mfaume yeye ni bondia ambaye anamiliki nyota 1.5, yuko division ya super welter, anashika nafasi ya 3 kati ya mabondia 30 nchini Tanzania, wakati huo kidunia akiwa nafasi ya 283 kati ya mabondia 1940. Umri wake mpaka hivi sasa ni miaka 30, ni mzaliwa wa Dar es Salaam, lakini pia shughuli zake anazifanya Dar es Salaam. Katika mapambano yake 29 ambayo amepanda ulingoni, amejikusanyia raundi 136 mpaka hivi sasa. Ameshinda mapambano 17, ameweza kupigwa mapambano 8 na kutoa sare mapambano mawili. Pambano lake la mwisho kupanda ulingoni ni lile ambalo alikutana na Iddi Pialali tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2022, pambano ambalo lilifanyika KICC Lake Nyasa Hall pale Arusha, na tuweza kushuhudia raundi ya kwanza tu, pambano lilivunjika kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa round 8. Lakini pia Mfaume Mfaume yeye ana rekodi nzuri ya kumpiga Abdomen Saidi, pambano ambalo alipanda ulingoni ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 7, na pambano hili aliweza kushinda raundi ya pili kwenye raundi 10, aliweza kushinda kwa technical knockout na akawa ameweza kutoa taji la WBF. Iddi Pialali yeye ni bondia ambaye ameweza kushinda mapambano 30 mpaka hivi sasa, amepoteza mapambano 8 na kutoa sare pambano moja. Ni bondia ambaye ana nyota 2 mpaka hivi sasa kwa Tanzania. Kwenye division ya welter anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 45. Kidunia yuko nafasi ya 159 kati ya mabondia 2158. Raundi ambazo anamiliki mpaka hivi sasa ni raundi 196. Umri wake ni miaka 29, wametofautiana mwaka mmoja tu na Mfaume Mfaume, lakini kwenye upigaji wote wanapiga style ya orthodox. Iddi Pialali yeye pia akiwa na rekodi ya kutoka na jeraha pale Arusha baada ya kupigwa kichwa cha bahati mbaya na Mfaume Mfaume kwenye pambano ambalo lilivunjika raundi ya kwanza kwenye raundi 10, lakini pia akiwa na rekodi ya mwaka 2022 kwenye mapambano yake mawili. Pambano la kwanza ambalo alipanda ulingoni 2022 ilikuwa mwezi wa pili tarehe 20, alipanda ulingoni dhidi ya bondia Chimwemwe Chiocha, pambano ambalo lilimtoa bondia huyu kutoka nchini Malawi, na alipanda ulingoni pale Manzese Dar es Salaam, aliweza kushinda kwa point pambano lililokwenda raundi 10. Baada ya pambano hilo akapata nafasi ya kutoka akaenda Afrika ya Kusini, akapanda ulingoni dhidi ya bondia Tulan Mbege, pambano ambalo lilifanyika pale Johannesburg, na pambano hili aliweza kupoteza raundi ya pili kwenye pambano ambalo lilikuwa limebeba raundi 10. Kwa hiyo hawa ni mabondia ambao uhasama wao unaenda kumalizika tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka huu 2023 kati ya Mfaume Mfaume dhidi ya Iddi Pialali. Mfaume Mfaume yeye akiwa ni bondia ambaye anamiliki ile ngome ya pale Mabibo Dar es Salaam, wakati huo Iddi Pialali yeye akiwa ni mwakilishi kutoka mji wa Manzese. Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri, lakini pambano lao hili ambalo litapigwa tarehe 1 mwezi wa 9 limedhaminiwa na kampuni mpya ya promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, Posh Queen Boxing, ambao wao wameweza kushika usukani huu na mambo yatakuwa mazuri. Sisi tusubiri kuona namna ambavyo hawa babe wanaenda kurudiana, lakini pia tuangalie ujumbe huu ambao ameweza kuandika Mfaume Mfaume kuelekea kwenye pambano lao La mwezi wa 9. Hii hapa ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.